Karibu Tuzo Online.
Kama wewe ni shabiki wa soka nchini Tanzania, basi huenda unajua kuwa leo ni siku ambayo kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuwa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Kaitaba pale Kagera. Na kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha habari Yanga Hassan Bumbuli, amebainisha kuwa wapo nyota ambao watakosekana katika mchezo wa leo kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa nyota hao ni pamoja na Saidi Ntibazonkiza, Mapinduzi Balama pamoja na Mukoko Tonombe. Pia ameweka wazi kwamba wanahitaji ushindi mbele ya Kagera Sugar kwa kuwa wana rekodi nzuri wakiwa Kaitaba. Sasa hizi hapa ni rekodi kubwa 8 za Yanga katika soka la Tanzania. Namba 8 ni kwamba Yanga ni klabu ya kwanza kupeleka mchezaji soka la kulipwa barani Ulaya, ikiandikwa rekodi hiyo kupitia kwa Sunday Ramadhani Manara Kompyuta aliyetua Heracles ya Uholanzi akicheza na mkongwe wa kandanda nchini humo Johan Cruyff. Lakini pia rekodi namba 7 ni kwamba Yanga ni klabu ya kwanza nchini kumiliki uwanja wake wa mazoezi Kaunda ambao ulijengwa mwaka 1973 ukigharimu kiasi cha shilingi milioni 3 za Kitanzania. Rekodi ya 6 ni kwamba Yanga ni klabu ya kwanza Tanzania bara kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, enzi hizo likiitwa kombe la washindi. Ilikuwa ni mwaka 1995 ikifuata nyayo za Malindi iliyokuwa imefanya hivyo mwaka 1994. Rekodi namba 5 ni kwamba Yanga ni klabu ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania kutetea ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo, ambapo ilikuwa ni mwaka 1968, mwaka 1969, mwaka 1970, mwaka 1971 na mwaka 1972. Rekodi namba 4 ni kwamba Yanga ni klabu ya kwanza kucheza michuano ya CAF katika historia ya soka la Tanzania, ambapo iliweza kufanya hivyo mwaka 1969. Rekodi namba 3 ni kwamba klabu ya kwanza Tanzania kuwa na mfumo wa kumiliki gazeti Yanga Imara, ambalo kwa wiki ya kwanza liliuzwa takriban nakala 50,000 ndani na nje ya nchi. Kwa rekodi namba 2 ni kwamba Yanga ndiyo klabu yenye mataji mengi ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo ina mataji 27, na rekodi namba 1, Yanga mfungaji bora wa muda wote ligi kuu Mohamed Hussein Machinga ndio mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu akiwa na mabao 152. Hizo ni rekodi baadhi tu ambazo Yanga wanazo kwa soka la Tanzania. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare. Lakini pia ukituambia kwenye comments hapo chini unadhani kwa mchezo wa leo ambao Yanga wanacheza dhidi ya Kagera Sugar unampa nani matokeo?